Kwa tujiulize kiongozi ni nani? Sasa hakuna tafsiri moja ambayo tunaweza tukasema huyu ndio kiongozi. Tafsiri ziko nyingi kama ambavyo tunaona, lakini ziko tafsiri kadhaa ambazo ningependa tuziangalie leo kama tafsiri tunapozungumza kiongozi. Tafsiri ya kwanza ya kiongozi, kiongozi ni mtu ambaye anatumia vipawa vyake kutatua matatizo katika jamii. Kwa anatumia vipawa kutatua matatizo kwenye jamii. Kunasema mtu yoyote ambaye akijiona au akigundua ana aina fulani ya vipawa. Nikizungumza vipawa maana yake ni vipaji, uwezo ambao Mwenyezi Mungu amemjalia kufanya. Akiweza kuutumia uwezo wake huo akatatua matatizo ya kijamii, kwenye tafsiri na shule ya uongozi tunamuita huyu sasa ameanza kuwa kiongozi. Kwa utaanza kuona kwamba tunapozungumza mtu mwenye kipawa anayeweza kutatua matatizo, hatujazungumza nafasi kwanza, kwa sababu nafasi inafuata baada ya kuwa mtu ameweza kuwa na uwezo fulani. Tuko pamoja jamani? Kwa hiyo mtu ambaye anaweza kutumia vipawa vyake katika jamii, amejigundua yeye ana vipawa vya aina fulani fulani, akavitumia vile vipawa akatatua matatizo kwenye jamii yake, huyu tunaanza kumuita ni kiongozi katika jamii yetu, kwa sababu tayari anaanza kutoa suluhisho la matatizo ya watu. Kwa hiyo hii ni tafsiri ya kwanza ya mtu ambaye tunamuita kiongozi. Lakini tafsiri ya pili ya mtu ambaye tunamuita kiongozi ni mtu ambaye amekubali kutumika. Amekubali kutumika kwa ajili ya wengine. Amekubali kutumika kwa ajili ya wengine. Hii ni tafsiri ya pili ya kiongozi. Kwamba tunapozungumzia ni kiongozi, tafsiri yake ni kwamba ameamua kujitoa kwa ajili ya maisha ya watu wengine. Kwa maneno mengine, yuko tayari kujinyima baadhi ya vitu ili watu wengine wapate. Ndio tafsiri yake. Na ndio maana wanasema viongozi ni wachache kwa sababu ni watu wachache ambao wako tayari kujitoa kwa ajili ya watu wengine. Na tukisema kujitoa, maana yake tunazungumzia anajitoa rasilimali zake. Rasilimali. Rasilimali. Mfano rasilimali ni nini? Leo tuko darasani, kwa hiyo naomba tu tuwe huru kuzungumza na kujibu. Tunasema hamna jibu sahihi. Yes, mfano rasilimali.
Rasilimali kama vile kutumia uchumi ambao alioupata na kuweza kuisaidia jamii ambayo inayomzunguka. Hii rasilimali anayoipata anahakikisha kwamba yeye hapati furaha, hapati usingizi, ila jamii yake ikiona imeondokewa na yale machungu, basi yeye huwa yuko tayari kuitumia rasilimali yake ile kwa niaba kuongeza furaha katika jamii nyingine.
Sawa sawa. Asante sana. Rasilimali ya kwanza ambayo kiongozi anaweza akaitumia ni fedha, si ndio? Anaweza akatumia fedha. Kwa anaweza akatumia fedha zake kwa ajili ya kuleta mabadiliko kwenye jamii. Rasilimali nyingine ni ipi ambayo kiongozi anaweza akaitumia? Tuna mtu pale.
Rasilimali nyingine ni hekima na busara.
Kwa hiyo kwa maneno mengine tunachojaribu kusema ni kwamba kiongozi si lazima awe tu na fedha. Sio lazima tu awe na elimu peke yake. Kiongozi anaweza akakosa kitu kimoja akapata kitu kingine. Kwa hiyo hata sisi katika nafasi zetu kama viongozi, maanake tunachojaribu kuangalia ni tuna rasilimali gani ambayo tunaweza tukaitumia kama sehemu ya kuongoza watu. Kwa hiyo kiongozi ni yule ambaye tunasema amekubali kutumia rasilimali zake kwa ajili ya watu wengine. Huyo tayari tunamuita kwamba ameshakuwa kiongozi kwenye eneo lake, hata kama hajachaguliwa rasmi kwa maana ya nafasi, lakini kwa yeye tu kukubali kutumika katika jamii, kutumia rasilimali zake, tayari anaanza kuwa ni sehemu ya uongozi. Tuangalie viwango vya uongozi, kwa sababu kiongozi anaanza, kiongozi anakuwa, kiongozi pia anaweza kufika juu kwenye aina ya uongozi mbalimbali. Sasa wako wataalamu mbalimbali ambao wameshafanya utafiti wakagundua kwamba viko viwango watu wanapokuwa wanaongoza huwa hatufanani, na viwango vinatofautiana kutoka mtu mmoja kwenda mtu mwingine, au kutoka wakati mmoja kwenda wakati mwingine. Kwa wakati navieleza, nataka na wewe pia ujitathmini kwamba katika hivi viwango tunavyozungumza, mimi ninaongoza kupitia kiwango gani cha uongozi, na kila mmoja nitakueleza madhara yake na faida yake ni nini. Okay. Kwa ya kwanza, kiwango cha kwanza kabisa huwa tunakiita position kwa neno la Kiingereza, au kwa Kiswahili ungesema kiwango kinachotokana na nafasi au cheo. Kiwango kinachotokana na nafasi au cheo, position. Hiyo ndio kiwango cha kwanza, ni position, nafasi. Hii maana yake ni kwamba mtu tunamuita kiongozi kwa sababu anayo nafasi. Na ukweli ni kwamba sio kila mwenye nafasi ana uwezo wa kiongozi. Tunakubaliana hivyo? Unaweza ukawa na nafasi lakini hujajenga uwezo wa kiongozi. Kwa hiyo tunasema kiwango hiki ni kiwango cha chini kabisa cha mtu ambaye anategemea uongozi. Kama nilivyosema, kila kiwango kina faida na kina hasara zake. Faida ya mtu ambaye anaongoza kutumia nafasi, faida ya kwanza ni kwamba ana mamlaka inayotokana na nafasi. Kwa hiyo anaweza kulazimisha vitu vitokee kwa sababu ana mamlaka. Ndio mtu anasema mimi nimesema kwa sababu ni mimi. Ukimsikia mtu anatumia hiyo lugha, maana yake huyo ni kiongozi anayetumia nini? Nafasi. Kwamba mimi ndio nimesema, mimi ndio mkubwa hapa, mimi ndio bosi hapa ofisini. Tafsiri yake ni kwamba huyu mtu anatumia mamlaka. Kwa hiyo uongozi wake umejengwa kwenye nafasi yake na haujajengwa kwenye ushawishi wake kama kiongozi. Lakini kingine unachotakiwa kuelewa kuhusiana na kiongozi ambaye anatumia nafasi au position ni kwamba watu wanamfuata kwa sababu inabidi wamfuate, hata kama wampendi, hata kama wamkubali, inabidi tu wamfuate, inawalazimu. Kwa lugha nyingine, inawalazimu. Kwa hiyo huyu kiongozi anayetumia nafasi hii ana wafuasi kweli, lakini wafuasi wake hawatokani na ushawishi wake, wanatokana na watu kulazimika kumfuata kwa sababu ya nafasi alionayo. Na kwa nini wanalazimika kumfuata? Ni kwa sababu mbili. Wanalazimika kumfuata kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza, wanalazimika kumfuata kwa sababu anaweza kuwapa upendeleo wa aina fulani. Kwa anaweza kutoa aina fulani ya upendeleo. Kwa mtu anajua nikiwa karibu naye kwa sababu ana nafasi, anaweza akanipa upendeleo kwenye mambo fulani fulani kulingana na kitu anachokitaka. Kwa mtu anaamua kumfuata. Lakini sababu ya pili kwa nini wanamfuata? Kwa sababu wanahofia anaweza kuwaadhibu. Wanaogopa wasipomfuata atawaadhibu. Kwa sababu pekee zinazowafanya watu wamfuate huyu mtu kwenye hii nafasi ni kwa sababu ana upendeleo, anaweza kuwapa baadhi ya upendeleo, kama kuna fursa waga zinakuja anaweza akawapa, kama kuna rasilimali anaweza akafaidika nazo anaweza akawapa. Lakini sababu ya pili, wanaogopa kwamba tusipomfuata atatuadhibu. Kwa hiyo ndio sababu inamfanya wamfuate kwenye hiyo nafasi ambayo anakuwa nayo. Kwa kiongozi anayetumia nafasi, maana yake ni kwamba anatumia cheo na mamlaka iliyoko kwenye nafasi kufanya vitu vitokee katika uongozi wake. Sasa si jambo baya kutumia nafasi yako kuleta mabadiliko, lakini ina hasara yake kama utategemea tu ile mamlaka yako kama kiongozi kuleta mabadiliko kwenye jamii. Hasara ya kwanza utakayoipata, hasara ya kutumia nafasi utakayoipata ni kwamba watu watakuwa wanajaa manunguniko. Watu wanajaa manunguniko. Kwa sababu gani wanajaa manunguniko? Kwa sababu ukweli ni kwamba wanakufuata si kwa sababu umewashawishi, wanakufuata kwa sababu imewalazimu kukufuata. Kwa kiongozi anayetumia mamlaka yake, ambaye kila saa anataka kutumia nguvu, anataka kutumia mamlaka yake, tafsiri yake ni kwamba watu watakuwa na manunguniko sana. Kama ni kwenye taasisi inaongozwa na huyo aina ya kiongozi, watu kila siku watakuwa wanasema, bwana anatumia nguvu sana. Lakini hawezi kufanya chochote kwa sababu ni kiongozi wao.
Lakini watu watakuwa hawaridhiki kila wakati, wana manunguniko ndani yao. Lakini cha pili au hasara ya pili ambayo utaipata ukitumia staili hii ya uongozi ni kwamba ukiondoka kwenye cheo, ukiondoka kwenye cheo, ushawishi wako pia unaondoka na wewe. Yaani maana yake ukiondoka kwenye cheo unapoteza ushawishi. Okay? Kwa sababu wewe ulikuwa unategemea mamlaka inayotokana na nafasi. Sasa nafasi umeipoteza. Maana yake ni nini? Umepoteza nafasi na umepoteza na mamlaka, kwa sababu ile nafasi ndio iliyokuwa inakufanya wewe uonekane kiongozi. Na ndio maana leo kuna watu wengi ambao pengine alipokuwa kwenye uongozi alikuwa anaogopwa, alikuwa anaonekana ana mamlaka kubwa sana, akitokea mahali watu wanaogopa, wanamheshimu. Lakini mara tu baada ya kuondoka kwenye ile nafasi, hata akipita hakuna mtu anemjali tena, hakuna anayezingatia anachoongea. Kwa nini? Ina maana huyu ni kiongozi alikuwa anategemea nafasi. Sasa nafasi imeondoka na cheo kimeondoka, hana kitu kingine chochote anachoweza kukitumia kwenye kushawishi jamii yake. Kwa hiyo tunasema kama wewe una nafasi, hii ni sehemu ya kwanza tu ya kuanzia uongozi wako, lakini sio sehemu ambayo ndio unatakiwa ukae ujivunie. Ile nafasi unatakiwa uitumie kujenga vitu vingine vitakavyokusaidia wewe kuongoza kwa urahisi kwenye eneo lako. Kwa hiyo inawezekana umechaguliwa, umeteuliwa kwenye nafasi, ujue kwamba unapochaguliwa watu watalazimika tu kukufuata, au umeteuliwa watalazimika kukufuata. Sio lazima wanakufuata kwa sababu wanakupenda sana au una ushawishi mkubwa. Wengine wengi watakuwa wanakufuata kwa sababu wanajua una mamlaka fulani. Kwa hiyo wanahofia ile mamlaka yako inaweza kuwadhuru, au wengine wanajua wakikaa karibu na wewe unaweza kupata faida fulani. Sasa hutakiwi kukaa hapa peke yake, lazima uende kiwango cha pili cha uongozi ambacho nataka nikizungumze sasa hivi. Kwa hiyo kiwango cha pili baada ya kutoka kwenye position au nafasi au cheo, kiwango cha pili cha uongozi huwa kinaitwa kwa lugha ya Kiingereza ungekiita ni permission. Permission level ni kiwango cha kujenga mahusiano na watu. Kujenga mahusiano. Kwa kiwango cha pili sasa cha uongozi, hata kama ulianza umepewa nafasi, lakini kiwango cha pili cha uongozi kinachofuata ni kujenga sasa mahusiano na watu. Ndio tunakiita permission level. Kwamba ni kweli nina nafasi au pengine hata sina nafasi, lakini lazima nijikite kwenye kujenga mahusiano na watu, kwa sababu hawa unaoongoza ni watu. Maanake lazima uwe na mahusiano mazuri na watu ambao unaoongoza.